Pia nukta ya tatu ni mufattiratu as-siyam, mambo yenye kufunguza saumu, yenye kubatilisha saumu. Ma hiya almufattiratu allati tufattiru as-saima, ni mambo gani yenye kufunguza ambayo yanamfunguza mwenye kufunga? Manake anabatilisha ile funga yake, akiyafanya anakuwa yamemfunguza. Sio kwamba ndo ameruhusu kula tu hakuna neno, kwa sababu sasa itakuwa ile funga yake imebatilika, ndo maana yake. Ni mambo gani au vitu gani? Almufattiratu fil Qur'ani thalathatun, vyenye kufunguza ndani ya Qur'an ni vitu vitatu vilivyotajwa: al-aklu, kula, washurbu, na kunywa, waljima'u, na kufanya tendo la ndoa mtu na mkewe mchana wa Ramadhani. Nimesema tendo la ndoa mtu na mkewe manake ndio kwenye halali, lakini hata kama akifanya kwa haramu, uzinifu na mambo mengine pia ni wamefungua, lakini sasa tumezungumza hivyo kwa sababu ndio pahala mtu kwa halali. Fabinisbati lilakli washurbi, anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, fabinisbati lilakli washurbi, kwa kuzingatia kula na kunywa, sawaun kana halalan am harama, kwa mujibu wa kula na kunywa ni mamoja, iwe ni kula au kunywa ya halali au haramu. Yani si kwamba ukila haramu ndo funga ndo umefungua, lakini kama umekula chakula chako cha halali haujafungua, bado itakuwa kimekufunguza pia. Kwenye upande wa nini, wa kula na kunywa, vyote ni sawa, cha halali na cha haramu vyote vinafunguza sawa, vinaharibu funga ya mtu. Wa sawaun kana nafi'an am darran, na ni mamoja akiwe ni chenye manufaa au chenye madhara. Atakutumia sigara pia atakuwa amefungua, atakutumia kitu chenye manufaa pia amefungua. Tumeelewana? Au la nafi'an wala darran, au akatumia kitu hakina manufaa wala akidhuru. Anaweza kuchukua kijiti tu mtu au nyasi akatafuna akameza, pia naye amefungua. Kimepita katika mapito hayo. Mfano kijiti mtafuna mtu akameza, hakina manufaa wala akidhuru. Mfano mtafuna tafuna majani amechukua akatafuna tafuna afu akameza mchana Ramadhani. Wa sawaun kana qalilan am kathiran, na sasa hiyo kitu hiko ni kidogo kichache au kingi. Wala hadha, na kwa kuzingatia msingi huu sasa, fashurbu dukhani muftirun, kuvuta sigara sawa ni kwenye kufunguza pia kwa kuzingatia kwa maana kitu kichache chenye madhara, yani tukizingatia hivi kwa namna hivi tulivyotaja, basi takuwa hata mtu kuvuta sigara pia amefungua. Sasa kwani kile chakula tukizingatia kwamba kitu chenye manufaa, kisicho na manufaa, chenye madhara, je, sasa itakuwa kitu chochote ambacho kitapita tu katika njia hiyo kitafunguza. Kitafunguza. Haya, kwa hiyo itakuwa ni mufattir matubia. Athalith, kwa hiyo jambo la kwanza kula, kitu cha pili kunywa, kitu cha tatu ni jimaa. Kwa hiyo kula na kunywa maelezo yake ni hayo tuliyotaja. Ama masala ya tendo la ndoa, athalithu aljima'u, ni tendo la ndoa, kufanya jimai katika mchana wa Ramadhani pia kuna funguza. Akasema Sheikh rahimahullah, wa huwa aghladu anwa'i almufattirat, nayo hiyo jimai ndiyo nzito zaidi katika aina za vitu vyenye kufunguza. Hii ndio ina uzito zaidi. Kwa nini ina uzito na vyote vinafunguza? Liwujubi alkafarati fi, kwa sababu ya kuwajibisha kafara ndani yake. Sababu mtu akila au akinywa hakuna kafara isipokuwa ni kulipa siku, lakini tendo la ndoa maana kuna kuilipa ile siku na kuna kutoa kafara. Kwa hiyo imekuwa ni hii ni jambo limekuwa ni kubwa zaidi katika vitu hivyo, limefanywa ni kubwa, ni jambo hili ni kitenguzi kikubwa sana. Wal kafaratu Hiya itqu raqabatin, na kafara ni kuacha mtumwa huru tu Muislamu. Fa in lam yajid, na akikosa akitopata huyo mtumwa, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, ni kufunga miezi miwili mfululizo bila kuacha hata siku moja, labda ikitokea udhuru, lakini ukiacha unaanza moja. Hata kama ulifika 59 ukaacha, kama unaanza tena moja. Kufunga miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati, na kama hawezi kufunga, fa it'amu 60 miskinan, kuwalisha masikini 60. Hata kama utawakusanya pamoja ukatafuta chakula cha kuwatosheleza wakala wakashiba wote, sawa. Kama hivi tuna mtu kibara katika mwezi wa Ramadhani mtu asiweze kufunga, anaweza kufanya siku maskini siku 10 hakufunga, akakusanya maskini 10 akawatafutia chakula cha kuwatosheleza wakala. Kwa hiyo 60 miskina. Hauwezi kuhama kwenda hatua moja kwenda nyingine, sio khiari mpaka ushinde ile ya kwanza. Kama huna mtumwa lakini una thamani ya kuweza kiasi cha pesa ambacho anaweza kununuliwa mtumwa, kiasi kama hicho unacho, basi unaweza kufanya hivyo, utatumia kile kiasi cha pesa. Sababu mtumwa huna, lakini je, angekuwepo wewe ungeweza kumnunua? Ukishindwa funga, ikishindikana. Ikiwa huwezi utaenda kwenye Arabi'u, kitenguzi cha nne chenye kumfungulisha mfungaji, inzalul manii biladhatin, kutoa manii kwa kujisikia ladha. Maana yake lazima itakuwa mtu na uko macho, labda unahisi kuteremsha manii kwa kujisikia ladha. Mtu kwa nini wamefungamanisha kujisikia ladha? Kwa sababu inawezekana mtu akakaa akamtoka hajijui. Sasa hawezi kuambia amefungua. Tumeelewana? Hawezi kuambia amefungua. Lakini kujisikia, akisema kujisikia ladha, bila shaka kuna namna fulani na wewe yafanya nini ya kutamani, labda kuna kitu umeona au mtafakari, umefikiria mpaka ikawa hivyo, ndio maana. Walakin laysa fihi kafara, lakini hakuna ndani yake kafara. Hata kama mtu amjitoa makusudi nani, hakuna kafara, kwa funga yake imebatilika. Lianna al-kafara takunu fil jima'i khassatan, sababu kafara inakuwa katika tendo la ndoa, sio kwa kujitoa kwenye kujitoa manii. Kwa hiyo inafungulisha jambo hilo. Al-khamis al-ibru allati yustaghna biha an at-ta'ami wash-sharab, sindano ambayo yustaghna biha, hujitosheleza, hutoshelezwa kwa sindano hiyo kuwa chakula na kunywa. Hutoshelezwa mtu kwa sindano hiyo kuwa chakula na kunywa, kwamba akichomwa sindano hiyo basi inakaa sehemu ya kula na kunywa, mfano kama za vitamini C hizo kama hizo taji, sio kama hii ya malaria. Ukitoka hapo tena ndio mtu anaweza kuwa na njaa sababu ya kuchoma sindano, sio kama hizi au kudungwa katika mshipa, hizi haziingii hivyo. Lakini kuna sindano ambazo mtu anashindwa kula, anakuwa hata muda mwingine kula hawezi au hana, lakini akichomwa hizo ni sehemu ya chakula, hizo zinafunguza, ambazo hutoshelezwa mtu kwa sindano hizo kuwa chakula na kunywa, ikawa ndio ikawa tayari kama vile amekula. Wa hiya almughdhiya, zenye kulisha, yani kwa kifupi mtu anakula kwa njia ya sindano, maana yake zinalisha chakula, kwamba mtu akidungwa hizo utakuta kama amekunywa maziwa, lakini kuna namna hivi, labda watu madaktari watakuwa wanajua zaidi. Kuna kama mtu mla mwingine kula ikawa haiwezekani kula, lakini mkawa anachoma sindano na kama vile anakula, kama vile matunda ikawa yapo humu na hivi vitu kama hivi kwa hivyo. Na ni kweli akichoma akaonekana ana sehemu ya siha, ikaonekana hivyo. Kwa hiyo sindano za namna hiyo mtu kuchoma akiwa amefunga, funga yake inakuwa imebatilika. Imebatilika. Sawa. Amma al-ibru ghairu al-mughdhiya fala tufsidu siyama. Ama sindano ambazo wala si zenye Kulisha hizo hazifunguzi, ndio kama nimezungumza za malaria hizi. Mtu mla mwingine inawezekana anakuoa sana kama choma sindano kwa ajili ya kutuliza, wala hazihusiki na masala ya vyakula. Mtu anaweza kudunga kwenye mshipa kutoa damu, muda mwingine wala hazihusiki na masala haya. Kwa hiyo hizi ni sindano nyingine zilizobakia. Sawaun akhadhaha al-insanu bilwarid au bil'adalat li'annaha laysat aklan wala shurban. Sasa mtu alidunga katika waridi ni adalat ni mishipa. Ni sawa sawa mtu alipiga sindano hiyo katika mshipa, haifunguzi vyovyote itakavyokuwa. Li'annaha, kwa sababu laysat aklan, sio chakula, wala shurban, wala si kinywaji, wala bimaana al-akli wa shurb, wala haina maana ya kula na kunywa. Maana inawezekana kweli sio kula au kunywa, lakini ina maana hiyo kama tulizungumza mwanzo, wala haina maana ya kula na kunywa. Kwa hiyo sindano zisizokuwa zile tulizungumza haingii katika masala ya kufunguza. Au yote itakuwa ina maana moja hiyo, sio kwamba kudungwa katika mshipa alwarid wal adalat, kudungwa sindano kwenye mishipa haziingii hivyo. Asadis alqai'u amda, kujitapisha kwa makusudi, lakini kutapika kwa makusudi. Wa in ghalabahu alqai'u, lakini kama kutamzidia yeye kule kutapika, manake amshindwa kujizuia, kumemzidi, falaisa alayhi shay'un, hapana juu yake chochote, kama kwenye hadithi ilivyokuja. Nataja haya maelezo, lakini yote kuna hadithi ya hadithi imekuja. Asabi ya khuruju dami alhaidhi au nifas, kutoka kwa damu ya hedhi au nifasi kwa mwanamke. Fa idha kharaja min almar'ati, itakapotoka kwa mwanamke, walau qabla alghurubi, ijapokuwa kabla ya kuzama jua, bila hadhatin, kwa kitambo kidogo, kabla ya kuzama jua kitambo kidogo, naye alikuwa amefunga, fasada saumu, basi funga yake itakuwa imeharibika, hata kama ni muda mchache. Wa in kharaja ba'da alghurubi bilahdhatin wahida, na kama itatoka baada ya kuzama jua kwa kitambo kidogo, kitambo kichache tu ikatoka kidogo, sahha saumuha, itakuwa ni sahihi funga yake. Muda wa kuwa jua limezama haijamtoka, lakini imezama jua tu ikamtoka damu ya hedhi, funga yake ile ni sahihi, muda wa kuwa jua limezama, sababu tunapoangalia na bado kidogo lizame jua ikamtoka, funga yake imeharibika kwa sababu jua.